Wa Roho Mtakatifu ndani yako, lakini uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako unafifia. Umeokoka? Eh? Umeokoka? Ninaomba unijibu. Yaani sasa hivi ukiinua kichwa sisikii, ila ukijibu naelewa. Umeokoka? Na? Very good. Unamsikia? Ameokoka. Lakini uwepo wa Mungu ndani yake unafifia. Kwa nini? Zamani I don't know ulikuwa unasali wapi, lakini I see you in a prayer warriors. Na kuona kwenye maombi.
Prophesy.
Eh?
Ndio.
Prophesy.
Kwa nini umetoka kwenye maombi? Nini kimekutoa kwenye maombi?
Sijajua.
Na?
Sijajua.
Haujajua?
Ndio.
Okay, unaona maombi uliokuwa unafanya unafanya na leo? Maombi uliokuwa unaomba unaomba na leo?
Siombi sana kama zamani.
Kwa nini uombe sana kama zamani? Ndio maana nakwambia uwepo wa Mungu ndani yako unafifia.
Sielewi sababu.
Prophesy.
The glory of God in you. Kasese, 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 sese, sese. Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Kachuchuru.
Eh?
Dorcas Kachuchuru.
Oh, kachuchuru. Oh, kasese, sese, kachu, kachu, kachu. Kachuchu.
Dorcas Emmanuel Kachuchuru.
Dorcas Emmanuel Kachuchu.
Ndio.
Oh, wow. Operation. Operation.
Of what?
Very good. It's a very good question. Nimesema operation of what? That's a very good question. Operation ya nini? Amen. Si ameuliza. You are a prayer warrior. Wewe ni muombaji.
Ndio.
Go and pray against an operation.
Okay.
Shika mkono. Nataka vidole vyako viweke hapa. Unasikiaje?
Pagumu.
Eh?
Pagumu.
Unaona tumbo lako kawaida? Wamesema ni nini?
Huwa mimi naumwa mara kwa mara, najipelekaga hospitali, napatwa na roho ya kichaa.
Ah. Okay. Kwa hiyo wamesema ni nini huko ndani?
Hawajai kuniambia, walishai kupima lakini hawajai kuniambia.
Washaye kupima waje kuambia. I see operation. Wakwambie, lakini unasikia unaumwa.
Siumwi.
Unasikiaga tumbo lako hapa liko sawa?
Tangia majuzi nilikuwa linanipa shida within 3 days. Nikiingia chumbani kwa auntie yangu ambapo namfuata. I'm here with my aunt and my brother. Can you want to know them?
Oh. Yes.
Prophesy, Papa.
Auntie.
Auntie Peace
Uh-huh. Oh, Auntie Fish is your auntie. Okay, and your brother.
and my brother.
Oh, wow. Ukisema usiseme your brother, sema your bodyguard.
Okay, my bodyguard.
You are my bodyguard. Eh? Brother ameanza kuishi maisha magumu kweli yani. Ya kukaga na nabii 24/7 lakini fresh. Yeye mwenyewe sasa prophet mimi na enjoy sana yani kweli. Leo nakuombea.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Unanisikiliza?
Ndio.
Nakuombea leo unapona.
Asante.
Unapona.
Asante.
Unapona hapa kanisani.
Sawa.
Utarudi kuja kushuhudia hapa. Hicho kichaa kinaondoka.
Amina.
Power.
Unakuwaga na roho ya kichaa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Inatokea wapi?
Mara ya kwanza ilitokea Dodoma, mara ya pili katokea Dodoma, mara ya tatu katokea Dar es Salaam tarehe 29 Desemba ya last year.
Na leo inatokea hapa kanisani kwetu.
Power. Prophesy, Papa.
Leo inatokea hapa kanisani kwetu.
Naomba isitokee.
Ah, sasa isipotokea maana yake haitoki. Siku zingine zilitokea Dodoma. Sasa ikitokea kuzidi inakimbilia wapi? Leo inatokea hapa na hairudi tena.
Power.
Naombee mema isitokee kwa sababu huwa ninateseka.
Umeona lugha ya Kiswahili ilivyo tunani eh? Yeye amesema hiyo ya kichaa huwa inatokea Dodoma. Sasa ikitokea Dodoma inaenda wapi? Si imeshatoka. Waga inakutokea afu inarudi tena. Leo inatoka na hairudi.
Amina.
Hallelujah. Name of Jesus Christ. Go. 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 In the mighty name of Jesus. Go in the name of Jesus. In Jesus' mighty name.
Jesus mighty name. Go in the name of Jesus Christ. Nitaomba niongee na Auntie Peace, nitamwambia hali yako imeanzia wapi. Nitamwambia Auntie Peace.
Alafu
Auntie Peace atajua nitakachomwambia. It's not now. Lakini umepona, ila it's not now.
can I talk another thing?
Come on.
Ninataka kumaliza degree yangu lakini nilikuwa sijamaliza. Yes, naweza kupata neema ya Mungu kwenda kumaliza degree yangu mwaka huu.
Hata kesho. Hata kesho. Hiyo hali haiwezi kurudia tena. Lakini mimi najua mahali ilikoanzia.
Naomba nijue, kila siku namuuliza Mungu, kwani natamani kujua. Lakini nikimjua sitamtendea mabaya, mimi nitamsamea anonifanyia hivyo. Naomba niambie.
Issue hii imetokea nyumbani kwenu. Issue hii imeanzia kwenu. Lakini nani anafanya issue hii kwenu sikwambii wewe.
Mimi niko tayari kumsamehe.
Wewe ni mwathirika. Yaani issue imekupata wewe, lazima nimwambie mtu mzima.
Sawa.
Wewe ni mtoto, acha watu wazima walishughulikie. Ni jambo dogo tu sana.
Sawa. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Unajua idadi ya watoto mliozaliwa kwenye tumbo la mama yako?
Hapana, sijui vizuri. Mimi mwenyewe ni pacha, lakini pacha yangu ameshakufa.
Okay. I know. I know. I know. Unajua sababu ya kufa kwa pacha wako?
Sijajua.
Na ndio maana nakwambia ni issue kwenye familia yenu, naomba niongee na mtu mzima. Sawa? Yaani wewe nikikwambia haitokusaidia kwa sababu wewe ni mwathirika. Itaendelea kuumiza kisaikolojia. Lakini nitamwambia anti yako kwa sababu yuko hapa.
Na research yangu ambayo nadaiwa.
Ni jambo la kifamilia. Research yako ambayo unadaiwa nenda kaimalizie, utasubmit. Lakini najua kwa nini hali hii imekutokea.
Naomba niambie.